Bana, klabu ya Simba baada ya kuchukuliwa mchezaji wao bwana Clatous Chota Chama na kutambulishwa rasmi kujiunga na wanajangwani hawa Young African. Yani Simba sasa wamepata tumbo joto, na baada ya tukio hilo kufanyika siku ya Julai 1 bwana. Sasa Simba wao wameendelea kupagawa na kwa sasa wako kwenye mazungumzo ya kina na Azam ili kuinasa au kukamilisha dili la Feitoto kujiunga na wekundu hawa wa Msimbazi bwana. Nikukumbushe tu Simba ilianza mazungumzo muda kidogo kabla ya dirisha kubwa kufunguliwa, lakini mazungumzo yale yaliweza kugonga mwamba bwana, lakini Simba hawajakata tamaa. Kwa sasa wameamua tena kurudi mezani kujadiliana na Azam kwa jinsi gani wanaweza kumnasa Feitoto msimu ujao aweze kucheza pale Simba, na wameamua kurudi hivyo kwa sababu tu ya mchezaji wao mkubwa kuchukuliwa na Yanga bwana Clatous Chota Chama, hivyo wameona watafute sehemu ya kuponea. Kwa upande wa mchezaji mwenyewe Feisal Salum Abdalla, yeye amesema ndiyo yuko tayari kutua pale Simba na kuwapa huduma yake, lakini anachosubiri ni kauli kutoka kwa viongozi wake wa Azam. Fei amesema ndiyo kwa viongozi wa Simba, anachosubiri ni makubaliano ya Azam na Simba. Jo, wataweza kukubali kumuuza mchezaji huyo? Tunafahamu bado ana mkataba bwana, alisaini mkataba kama sikumbuki vizuri ni mkataba wa miaka 2 na tayari ameshatumikia klabu ya Azam mwaka mmoja, hivyo amebakiza mwaka mmoja ambaye atakwenda kutamatisha tena baada ya msimu kuanza. Hadi sasa viongozi wa Simba na Azam wamekaa vikao vitatu na asilimia 99 ya viongozi wa Azam wamekubali kumwachia Fei, ila kikwazo ni mtu mmoja tu ambaye ndo mmiliki wa Azam. So unadhani Simba watainasa saini ya Feisal Abdalla? Hadi sasa mwenye timu amegoma kabisa kumwachia Fei, ila viongozi wa Simba wanapushi kwa kasi sana kuhakikisha wanamshawishi Feisal na kiongozi wake aweze kukubali. Siku ya Jumatano, tajiri Mo alimtumia tiketi ya ndege Fei ili wakutane Dubai kwa ajili ya mazungumzo, lakini Fei hakwenda mpaka pale watakapokubaliana na Azam. Feisal amekabidhiwa mkataba wa miaka 2 na Azam wenye kipengele cha kuvunjwa kwa dola za Kimarekani 500,000. Sasa ambayo ni sawa na pesa ya Kitanzania bilioni 1 na milioni 322 na 500,000. Kwa timu yoyote itakayomuhitaji Feisal itabidi itoe pesa hiyo. Fei na Joshua Mutale wanaweza kucheza pamoja msimu ujao kama kila kitu kitakaa sawa. Je, unadhani Simba watafanikiwa kuinasa saini ya Feisal Salum Abdalla? Mimi na wewe hatujui. So kwa kuendeleza kupata mwendelezo wa story hii, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele. Kila nitapokuwa naweka updates mpya utakwenda kuipata kupitia chaneli yako hii pendwa ambayo inakuhabarisha habari za entertainment pamoja na michezo. So endelea kusalia hapa kwa kubonyeza alama ya kengele, na pia usiache kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, unadhani Simba kuiwinda saini ya Feisal Salum Abdalla ni sawa au wanajipotezea muda? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha unapata taarifa kila wakati. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.